Inadequate modern skills to cope with the changing climatic conditions, as well as competition for land to support farming activities, are among factors contributing to dwindling harvests. In a bid to overcome this challenge, Kisii County Government, in partnership with Amiran Kenya, has launched the greenhouse farming technology that will see farmers trained on modern farming practices and installation of greenhouses on their farms.
Tumesema hizo nyumba zitawekwa kila ward na tuko na 45 wards, so tutakuwa na 45 greenhouses mwaka huu. Kina mama wana shida, tuko na mboga, wana mboga chinsaga, wako na nini na manogu, wanapata kama 20%. Ule mtu anachukua hiyo pesa yote ni yule middleman ndiye anachukua, akifika Nairobi ndio anachukua pesa. Akina mama hapa wanapatiwa pesa kidogo. Lazima tufanye marketing, very serious marketing, ndio farmers wetu wapate pesa.
Kisii Governor James Ongwae says setting up greenhouses has been an expensive affair for farmers, with a single unit costing about 200,000 shillings. He, however, notes that adoption of greenhouse farming will lead to increased yields as well as incomes.
Mkiangalia ile mimea iko nje na ile mimea iko ndani ya nyumba, unaangalia unaona kweli hapa unaweza pata pesa. Tuliona nyumba moja hapo, nyumba kidogo kama 1/8 of an acre, na hiyo nyumba ukiwa ukitengeneza vizuri kwa mwaka unatengeneza more than 150,000, 200,000 shillings.
Dairy farmers in the county were also not left out, with the governor noting that an artificial insemination center has been set up at the county's agricultural training center with the aim of helping boost milk production. He called on the farmers to take advantage of the 50 million shillings set aside by the Kisii County government to boost farming activities.
Pia mwaka huu najua tumewapatia kwa ministry 150 million. Hii pesa tumewapatia ndio muone tumekuwa na artificial insemination center hapa. Nimewaambia kama ministry kwamba sisi Kisii County tumekuwa na shida ya ng'ombe mbaya, kwa maana farmers wananunua ile seed mbaya, na ile ICT laboratory tumetengeneza hapo, tutaweka makompyuta kama 30. Farmers wale wanataka kuja watafundishwa. Tumetengeneza ICT laboratory hapo, mkitoka hapa mnaweza kuangalia, muende muone.
Nicholas Nduati, Business Insights.